Viongozi wa Umoja wa Ulaya wamekiri kusema kwamba Marekani inawadhoofisha kila kukicha. Hii ni kwa mujibu wa mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya Bi Kaja Kallas, ambapo amesema kwamba Marekani licha ya kwamba wana ushirika nayo, lakini inazidi kuwadhoofisha watu wa Magharibi hasa katika uchumi wao. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas ameikosoa Marekani kwa kudhoofisha washirika wake kupitia ushuru wa kibiashara, akionya kuwa sera hizo zinaipa Urusi na China mkono wa juu wa kusisitiza mfarakano na nchi za kimagharibi. Mataifa yenye nguvu wakati mwingine hukadiria kupita kiasi uwezo wao wenyewe na kudharau ni kiasi gani wanahitaji wengine, Kallas alisema. Lakini pia alizungumza hayo katika hafla iliyoandaliwa na taasisi ya mafunzo usalama ya Umoja wa Ulaya. Kallas aliashiria ushuru wa Marekani unaolenga mataifa yanayofungamana na Washington, ikiwa ni pamoja na Canada, Australia na Japan, akisema kwamba hatua hizo zinazifanya nchi hizo kuwa dhaifu na kutia moyo Moscow na Beijing. Alikumbuka kuhudhuria mkutano wa Jumuiya ya Mataifa ya Kusini Mashariki mwa Asia ambapo wajumbe wa Urusi walisisitiza uhusiano wa kihistoria wa Moscow na China. Kadhalika, rais wa Marekani katika siku za hivi karibuni aliyataka mataifa ya Magharibi kuacha uhusiano kati yao na Urusi pamoja na China, akiwaaminisha kwamba mataifa haya yataibuka kiuchumi na hatimaye yataweza kuendeleza na vita katika eneo la Ukraine, lakini pia katika mataifa ya Magharibi, kama ambavyo imekuwa ikidaiwa kwamba baada ya Ukraine Urusi huenda ikahamia katika moja ya mataifa katika nchi za kimagharibi, hasa za NATO ama za Umoja wa Ulaya. Kaja Kallas alidai kushangazwa na maadhimisho ya pamoja ya Urusi na Uchina ya ushindi katika vita vya pili vya dunia, ambapo nchi zote mbili zilipata hadi vifo milioni 45 vya kijeshi na kiraia wakati wa kupigana na nguvu za mihimili. Uchina inamtuhumu Kallas na Umoja wa Ulaya kwa kuchochea mapigano, lakini pia ni baada ya yeye mwenyewe kusema kwamba sasa Marekani inapaswa kuhakikisha badala ya kuweka vikwazo kwa nchi za Ulaya inapaswa kuweka vikwazo vingi zaidi kwa nchi ya Uchina. Lakini pia kutokana na namna ambavyo China imeonyesha silaha zake, ni wazi inatengeneza namna ya kuwatishia mataifa mengine. Urusi ilikuwa ikihutubia China kama Urusi na Uchina tuliopigana nao katika vita vya pili vya ulimwengu na tukashinda Unazi, na ilikuwa kama sawa. Hilo ni jambo jipya, Kallas alisema. Hata hivyo, Kallas anaamini kwamba China pamoja na Urusi hazikushinda katika vita vya pili vya dunia, ambapo Urusi inaamini iliuangusha utawala wa Kinazi wakati wa Adolf Hitler, lakini pia China ikiamini iliuangusha utawala wa Japan, na hapo ndipo ambapo nchi hizo mbili zikajitangazia ushindi wa vita vya pili vya dunia. Na wataalamu wa mambo huko katika mataifa ya Urusi na China wanasema kwamba mataifa ya magharibi hayataki kusikia hilo kwa sababu wanaamini wao ndio walikuwa na uwezo pekee kuliko nchi zingine. Lakini maswali pekee kwa Urusi yalibaki kwamba je, vita kati ya Ujerumani ambayo ndio ilikuwa mbabe katika Ulaya viliishia wapi na nani alishinda? Ikiwa unajua historia basi unajua inaleta alama nyingi ya maswali katika kichwa chako, wanaeleza wachambuzi wa mambo. Kaja Kallas aliendelea kudai kuwa watu wengi leo hawasomi historia vya kutosha na kununua simulizi hizi. Kallas alithibitisha kwamba maoni yake ya ushirikiano kati ya Russia na China ulionekana kuwa thabiti. Matamshi yake yalienda sambamba na gwaridi la kijeshi la China kuadhimisha kumbukumbu ya miaka 80 ya kushindwa kwa utawala wa Kijapani na kumalizika kwa vita vya pili vya kidunia. Kabla ya maadhimisho hayo, marais Vladimir Putin na Xi Jinping walisisitiza wajibu wa pamoja wa nchi zao kuhifadhi urithi wa kihistoria wa ushindi. Babu zetu na baba zetu wamelipa gharama kubwa kwa amani na uhuru, Putin alisema. Tunakumbuka hilo, huo ndio msingi wa mafanikio yetu leo na hata katika siku zijazo, anamalizia rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili ufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu. Mimi ni Adam Hussein.